Sheria pia amri za barabarani zitupasazo kuzitii tukiwa safarini. Kinachoshangaza muda mwingi tunasahau kuwa hizo amri zipo kwa usalama wetu. Ndiyo sababu unawaona madereva wakiendesha kwa kuchungana na polisi, mwendo mkali bila kujali chochote, maisha yake hata maisha ya wengine. Pale atapomwona askari kwa mbali, atajifanya kuzijali amri na sheria, kusudi ampendeze askari huyo, ila siyo kwamba ajiepushe na ajali. Hivyo ndivyo ilivyo sheria ya Mungu, ipo kwa usalama wetu. Mungu mwenyewe haimsaidii kwa lolote, ila ni kwa faida yetu. Lakini siku hizi za mwisho yapo mafundisho ya kwamba amri zake Mungu hazifai tena.
Uhali gani msikilizaji na mtazamaji unayetufuatilia, nikukaribisha katika kesha la asubuhi siku ya leo tena ambayo Bwana ametujalia na kutupatia. Karibuni nyote, na tunapoenda kuanza tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, mfalme wa amani unayeketi mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru na kukutukuza. Asante kwa namna ambavyo umekuwa mwema, umetupatia asubuhi hii tena, si kwa uwezo wetu bali ni kwa mapenzi yako, jina lako litukuzwe milele. Na sasa tunapoenda kuangalia neno lako, tunakualika uwe na sisi, tufundishe kwa jina la Yesu. Amena. Leo ikiwa ni Oktoba 17, somo linasema kutambua umiliki wa Mungu. Kutambua umiliki wa Mungu. Fungu elekezi linatoka Zaburi ya 119 fungu la 72 linasema, sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Mwandishi anaanza kwa kusema, maneno ya mtunga Zaburi, sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha, hueleza kile kilicho ukweli kutoka mtazamo tofauti na ule wa kidini. Yanaeleza ukweli halisi tena ambao unakubalika katika ulimwengu wa kibiashara. Hata katika zama hizi za kupenda kupata fedha, pahali ambapo ushindani ni mkali mno na njia za kibiashara hazijali maadili, bado inatambulika kwamba kwa kijana anayeanza maisha, uadilifu, juhudi na kiasi, usafi wa kitabia na uwekevu ni mtaji bora mno kuliko kiasi chochote cha fedha. Kile kilicho katika msingi wa uadilifu wa kibiashara na mafanikio ya kweli ni kutambua umiliki wa Mungu. Muumbaji wa vitu vyote ndiye hasa mwenye mali. Sisi tu mawakili wake. Vyote tulivyo navyo ni amana kutoka kwake ili vitumike kulingana na maelekezo yake. Hili ni jukumu alilo nalo kila mwanadamu. Linahusu shughuli zote za mwanadamu, kwamba tunalitambua au la. Tu mawakili tuliopewa na Mungu talanta na vifaa na kuwekwa duniani ili kufanya kazi aliyoipanga. Kila mtu amepangiwa kazi yake, Marko 13 fungu la 34. Kazi ambazo stadi zake zinaendana nazo, kazi ambayo italeta manufaa makubwa kwake na wanadamu wenzake na kuleta heshima kubwa kwa Mungu. Hivyo biashara yetu au wito wetu ni sehemu ya mpango mkuu wa Mungu, na ili mradi inafanya sawasawa na mapenzi yake, yeye mwenyewe atawajibika na matokeo yake. Wafanyakazi pamoja na Mungu, sehemu yetu ni bidii, uaminifu, kujali, uwekevu na busara vinahitajika. Kila nyanja ya akili itumike kwa kiwango chake cha juu kabisa, lakini tegemeo halitakuwa katika matokeo ya jitihada zetu, bali katika ahadi za Mungu. Neno lililowalisha Waisraeli jangwani na kumtegemeza Eliya wakati wa njaa lina nguvu ile ile hata leo. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini. Mathayo 6:31. Yule ambaye anawapa watu uwezo wa kupata mali ameunganisha zawadi na wajibu. Kwa vyote tunavyopata anadai sehemu bayana. Zaka ni ya Bwana. Leteni zaka kamili ghalani. Malaki 3:10 ni amri ya Mungu.
Hakuna matakwa yanayowekwa katika shukrani na ukarimu. Hili ni suala la uaminifu wa kawaida. Zaka ni ya Bwana na anatutaka tumrudishie kile kilicho chake. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Wakorinto wa kwanza 4 fungu la 2. Kama uaminifu ni kanuni muhimu ya biashara, je, hatupaswi kutambua jukumu letu kwa Mungu, jukumu ambalo ndilo msingi wa mengine yote? Kutambua umiliki wa Mungu. Mwandishi katika somo la leo anatukumbusha namna ambavyo Mungu ndiye mmiliki wa kila tulicho nacho, kila kilicho katika ulimwengu huu. Na kwa namna hiyo anatamani sisi kama mawakili ambao ametupatia dhamana ya kumiliki katika ulimwengu huu tushirikiane naye katika kuvimiliki. Tunashirikiana naye kwa namna gani? Mwandishi amegusia juu ya masuala ya zaka na sadaka, masuala ya sheria yake, namna tunavyopaswa kuitii, namna tunavyopaswa kuishika, namna tunavyopaswa kurudisha kile kilicho chake Bwana Mungu wetu. Kwa hivyo ni wito asubuhi ya leo kwa kila mmoja wetu kufanya wajibu aliopewa na Mungu kama wakili mwaminifu. Fungu letu linatuambia sheria yako ni njema kuliko maelfu. Maana Bwana kwa kuitoa hiyo anatamani usalama wetu uwepo, maana anaamini kwa kuishika, kwa kuitunza, kwa kuitenda, kwa kuiweka mioyoni mwetu, tutatembea katika njia ambazo zitayawezesha maisha yetu kuwa mema, yenye afya kiroho na kimwili. Bwana akubariki asubuhi ya leo unapoenda katika majukumu ya kila siku, lakini usisahau kila ambacho Bwana ametuambia ya kwamba yeye ndiye mmiliki. Ukiacha umiliki tulio nao sisi, tumepewa tu dhamana ya kuwa navyo, lakini mmiliki mkubwa ni Mungu. Una biashara ni ya Mungu, una nyumba ni ya Mungu, una watoto ni wa Mungu, una mke ni wa Mungu. Kwa hivyo muheshimu Mungu kwa kila alichokupatia. Bwana akubariki na kuangazia nuru ya uso wake siku ya leo, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.